Karibu wapenzi watazamaji, ni wapashe. Wachambuzi na wanasiasa wanasema kwamba kwenye ulingo wa siasa hakuna kitu ambacho kinatendeka bila kupangwa. Huwa mambo yamepangwa ili kutimiza lengo fulani. Yaani, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing happens just for the sake. Ripoti ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba Raila Odinga ameweza kuunda njia lineup ya kuwafukuza Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna kutoka kwa siasa za Kenya. Taarifa zinasema kwamba Raila Odinga ndiye ameweza kumlea Babu Owino kisiasa. Raila Odinga ndiye ameweza kumlea Edwin Sifuna kisiasa. Lakini sasa anataka kuweza kuwazika kisiasa. Kwa nini? Piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Sote tunajua kwamba Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino wamekataa kabisa kumfuata Raila Odinga kuelekea kwa serikali ya broad based government. Kitu ambacho kimeweza kufanya Babu Owino na Edwin Sifuna kuweza kuunda muungano wao ambao unaitwa Kenya Moja. Kitu ambacho kinaonekana kwamba Edwin Sifuna, Secretary General wa chama cha ODM, naye Mheshimiwa Babu Owino wa Embakasi wanataka kuondoka kwa chama cha ODM waende kuunda nyumba yao wakiwa wanashirikiana naye Caleb Amisi pamoja na viongozi wengine. Kitendo hichi kimeweza kumuogofya Raila Odinga kwa sababu ukiweza kuangalia, Babu Owino ametangaza azma ya kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Na sote tunajua kwamba mapema mwaka huu Raila Odinga aliweza kutangaza wazi kwamba atamuunga mkono Johnson Sakaja aweze kugombea raundi yake ya pili ya ugavana katika kaunti ya Nairobi, kitu ambacho kiliweza kughadhabisha Babu Owino, na Babu Owino akaonekana kwamba huenda hatakwi ndani ya chama cha ODM kwa sababu Babu Owino alikuwa na imani kwamba atatumia chama cha ODM kuweza kugombea kiti kile. So Babu Owino wakaanza kutafuta nyumba nyingine ambayo itakuja kumpea chama ambacho atagombea nacho ugavana wa kaunti ya Nairobi. Na hatua ya Raila Odinga kuweza kumuokoa Johnson Sakaja mara mbili kutoondolewa mamlakani inaonekana kwamba ni hatua ya Raila Odinga kutaka Johnson Sakaja aendelee kusalia kwenye ulingo wa siasa. Naomba unisikilize na unisikilize vizuri. Tukiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027, tunaambiwa kwamba Johnson Sakaja, gavana wa kaunti ya Nairobi, anatazamiwa kuja kuhama kutoka kwa chama cha UDA aingie kwa chama cha ODM chake Raila Odinga, mahala ambapo atakuja kupeperusha bendera ya chama cha ODM kuwania ugavana, kutokana na kwamba ameona kwamba ushawishi wake umeweza kukufa katika kaunti ya Nairobi na maybe baba Raila Odinga anaweza akamuokoa kisiasa. Na je, mbona William Ruto na Raila Odinga waliweza kumuokoa Johnson Sakaja asije akang'atuliwa mamlakani through impeachment? Je, ni kwa sababu waliweza kuona kwamba huenda jamii ya Kikuyu, jamii ya Mount Kenya ndiyo itachukua ugavana? Hapana. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa zinaeleza kwamba William Ruto na Raila Odinga waliona kwamba 2027 watu ambao wataenda kupatikana kutoka kwa chama cha ODM, Babu Owino sasa amekwisha ondoka kwa chama cha ODM, yani ameonyesha dalili ya kuweza kuondoka. Watu ambao wataenda kupatikana waweze kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi ni wazee, yani watu ambao umri wao umeweza kuenda, watu kama vile Tim Wanyonyi pamoja na watu wengine. Na William Ruto na Raila Odinga wakaweza kuketi chini, wakaona kaunti ya Nairobi Ndipo vijana wa Gen Z wengi wako na walikuwa wanaandamana, wakasema kwamba lazima waweze kutafuta mbinu ya kuweza kushika kura za Gen Z. Kivipi? Waweze kuretain mtu ambaye anaitwa Johnson Sakaja katika kaunti ya Nairobi, ndiposa waweze kuwapendezesha wananchi. Inasemekana kwamba political analysts say that if the broad-based deal fronts an old guard in Nairobi, it will be a political suicide, and thus they need to stick with Sakaja at all cost. To them, no other face for now can be fronted by Ruto and Raila Odinga to appeal their youth supporters apart from Sakaja. So wanasema kwamba Sakaja ni youthful, ni kijana. So yeye vijana watampenda. Lakini kumbuka kwamba hata Babu Owino ameweza kutangaza nia ya kugombea ugavana. Lakini sasa Raila Odinga na William Ruto wameanza kusuka njama ya kuweza kuhakikisha kwamba Babu Owino hatashinda. Hapo awali ODM ilikuwa imepanga kwamba okay, baada ya kuweza kuamua kwamba Sakaja atasalia ndani ya chama cha ODM, sasa aweza kutoka UDA aingie ODM. Sasa maswali ya kuweza kumtafutia running mate yameanza. Maswali ya kuweza kumtafutia running mate yameanza. Wanataka kuondoa yule running mate wake Johnson Sakaja Mkikuyu, waweze kumpea running mate ambaye ni Mjaka, yani Mjaluo. Kwa sababu kulingana na baba Raila Odinga ameweza kupiga hesabu zake kwamba kaunti ya Nairobi watu wa jamii ya Luo ndio wengi. So wanataka kuweza kumpea running mate ambaye ni Mluo. Hapo awali walikuwa wamepanga kwamba mtu ambaye anaitwa Kenneth Ng'ondi ambaye ni speaker wa bunge la Nairobi angepewa running mate, akuwe running mate wake Johnson Sakaja, lakini kutokana na kwamba umri wa Kenneth Ng'ondi unaenda, wameweza kuamua, Raila Odinga ameweza kuamua kuweza kumpea running mate mtu ambaye anaitwa Kasmuel Mcoure, yani akuwe mgombea mwenza wake Johnson Sakaja, kwa sababu yeye ni kijana na vijana watafurahia kuweza kuona mtu wao akiwa pale. Kumbuka kwamba hii njama yote ni kutaka kuweza kumfungia nje mtu ambaye anaitwa Babu Owino asishinde kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Hivi karibuni tumekuwa tukiona Raila Odinga akimtuma mtu ambaye anaitwa Kasmuel Mcoure kuweza kufika kwenye mikutano mbalimbali kumwakilisha. Mfano, kuna kipindi ambapo alikuwa upande wa Brussels kuwakilisha chama cha ODM katika bunge la European. Vile vile hivi majuzi Raila Odinga aliweza kumtuma mtu ambaye anaitwa Kasmuel Mcoure. In June, Kasmuel Mcoure joined 40 other Kenyan youths in the prestigious Mandela Washington Fellowship. Ni Raila aliweza kumtuma pale. So inaonekana kwamba Raila Odinga ameanza kumlea kisiasa mtu ambaye anaitwa Kasmuel Mcoure aweze kukuwa running mate wake Johnson Sakaja, kwa sababu hiyo yote ni njia moja ya kuweza kumfungia nje mtu ambaye anaitwa Babu Owino. Kumbuka kwamba chama cha ODM kinataka kuweza kumtema Babu Owino kwa kile ambacho wanasema kwamba Babu Owino umaarufu wake unakuja sana, his famability inakuja sana, anapendwa sana. So ni mzuri jamii ya Odinga iweze kumtema Babu Owino kwa kile ambacho wanasema kwamba Babu Owino mara ni mtu ambaye yuko na tamaa, kwa sababu iliweza kuandikwa kwamba many say Raila is engaging Kasmuel Mcoure, a Luo like Babu, to checkmate the Embakasi East MP who has fallen out with Odinga family due to what they term being over ambitious. Others say that as usual, the Odinga family has never been comfortable with emerging new centers of power in Luo politics. Hence, the need to tame Babu Owino at all cost The idea being to make Mokore a new political pawn in the game as the family has no one to fall back to after the demise of Raila Odinga's son Fidel sometimes back. So tunaambiwa kwamba Raila Odinga ameweza kumleta Mokore na anataka kuweza kumtema mtu ambaye anaitwa Babu Owino. Sijui Kasmuel Mokore yuko na kura ngapi, kwa sababu hayo mambo yote wanataka kuweza kumtema mtu ambaye anaitwa Babu Owino kwa kile ambacho wanasema kwamba yeye yuko na tamaa, mara anataka kukua kingpin wa Luo. Kumbuka kwamba Raila Odinga ndiye kingpin wa Luo na hatataka mtu yeyote aweze kuchukua ile nafasi, kwa sababu ile ni biashara ya Raila Odinga, anatumia kunegotiate. So Babu Owino kuweza kuonekana ni kitu ambacho kimeweza kumkasirisha Raila Odinga, na anataka kumtumia Mokore kuweza kumpiga jenga mtu ambaye anaitwa Babu Owino asije akashinda kiti cha ugavana. Vile vile Raila Odinga anataka kuweza kumtema mtu mwenye anaitwa Edwin Sifuna kabisa. Edwin Sifuna inasemekana kwamba anataka kuja kutetea useneta wake wa kaunti ya Nairobi kutoka kwa muungano wa Kenya Moja, na ameonyesha dalili ya kutoka kwa chama cha ODM. Sababu kuu ya Edwin Sifuna alisema kwamba endapo ODM itaenda kumsapoti William Ruto aweze kuwania ugavana, yani aweze kuwania urais kwa mara ya pili, itabidi Edwin Sifuna aweze kuondoka kwa chama cha ODM kwa sababu kulingana na yeye anaona William Ruto hafanyi kazi jinsi ambavyo inahitajika. William Ruto uongozi wake ni wa mauaji, so hataweza kumsapoti aweze kugombea kiti cha urais. Na nielewa mpenzi mtazamaji, so ikaonekana kwamba Sifuna ameweza kumkosea nidhamu Raila Odinga. So Raila Odinga anatafuta mtu mwingine mwenye atakuja kuchukua nafasi yake Edwin Sifuna. Sijui mpaka hapa kama unanielewa. Kwa nini anataka kumwadhibu Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino? Eti kwamba wameweza kukataa kuingia ndani ya serikali ya broad based government. Lakini wakasema kwamba endapo Edwin Sifuna atakubali kuweza kumsapoti William Ruto kuwania au urais 2027, bila shaka Edwin Sifuna ataachiwa tiketi yake ya kuwa seneta wa pili, seneta kwa mara ya pili wa kaunti ya Nairobi. Lakini sasa ili Raila Odinga na William Ruto waweze kusucceed, waweze kutimiza haya yote, lazima waweze kumlazimisha mtu ambaye anaitwa Johnson Sakaja aweze kufanya kazi. Hiyo ndio kulingana na jinsi ambavyo Raila Odinga wamepanga ili kuweza kuhakikisha kwamba Babu Owino na Edwin Sifuna wanaondolewa. Je, unaona Sakaja na Edwin Sifuna, yani Sakaja naye mtu ambaye anaitwa Babu Owino, ni nani ambaye atakuja kushinda kiti cha urais? Yani kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Upande huu tuko na Sakaja, upande huu tuko na Babu Owino. Ni nani ambaye atashinda kiti cha gavana wa kaunti ya Nairobi? Kumbuka kwamba kitu ambacho kinafanya Raila Odinga anataka kumtema Babu Owino ni kwa sababu Babu Owino anataka kuenda kugombea kiti cha ugavana. Vile vile na Sakaja inaonekana kwamba ameweza kumlipa baba aweze kumsupport, kitu ambacho kinaonekana kwamba Babu Owino anataka kwenda kuchanganya hesabu ya Raila Odinga. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless our channel. Asanteni sana.